Kwa imani kabisa useme, e magonjwa, e shida, e matatizo, e jambo lolote lililokuumiza, usicheke kuanguka kwangu, kwa sababu nijapoanguka nitainuka tena. Haleluya! Nijapoanguka nitainuka tena. Haleluya, haleluya! Haijalishi ilikuwa Januari ikaenda mwezi wa pili, wa tatu, hata sasa wa 12, yako matuta, iko milima, yako mashimo nilipita, nilianguka, nikahuzunika, nikafedheheka. Mwambie adui yako siku ya leo, usicheke kwa sababu yapo nilianguka, lakini nitainuka tena. Haleluya, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mtazame adui alipokuwa hana akili, mtazame shetani alipokuwa mjinga. Kuna wakati ambapo anapanda hofu ndani ya wana wa Mungu, anapanda uoga. Ukijitazama katika ugonjwa fulani, unajiona, oh, mimi ndio mwisho wangu, hapa ndipo ninapofikia mwisho, hapa ndipo sintoinuka tena. Lakini ninakwambia mtu wa Mungu, asubuhi ya leo, ujapo ulikata tamaa, ujapo ulichoka, ujapo ulirudi nyuma, lakini yupo Mungu anayekupa kuinuka tena. Yupo Mungu anayekuinua tena. Sikia, tazama mtumishi wa Mungu Samsoni anatembea katika kusudi la Mungu, anatembea katika njia za Mungu, lakini adui alimtafuta kumwangusha. Adui akusinzia, hakulala ili amuone Samsoni akiwa ameanguka. Hivyo ndivyo ambavyo maisha yangu pamoja na ya kwako, adui anayatafuta kukuona umeanguka. Haleluya, haleluya! Haijalishi, haitojalisha. Huyu Mungu ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa rehema, ni Mungu anayetuhurumia wakati wote, masaa yote, dakika zote, tunaporejea mbele zake kwa toba na unyenyekevu, ukimwambia Bwana, tazama, nilidondoka hapa, nilianguka hapa, e Mungu, nilikutenda uovu, ninaomba unisamehe, nipe tena mara hii kuinuka. Hakika Mungu atatenda, Mungu atafanya vile ambavyo aliotesha vichungi katika kichwa cha Samsoni tena, maana yake alimkubali, msamaha ulishuka, akaridhika, akajua haijalishi, huyu ni mtoto wangu, japo alianguka, lakini nitamuinua tena asimame katika kusudi langu. Haleluya, haleluya! Usijali eneo lolote ulilopita ukaona kabisa kwamba mbona kama inabidi ni stop sasa kumtafuta huyu Mungu, nifanye mambo yangu, nitafute jambo fulani kwa ajili ya kujisaidia mwenyewe. Sikiliza nikwambie kitu, sisi wanadamu tunapojitafutia msaada, maana yake tunatafuta msaada nje ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Utasikia mtu huko mtaani anakwambia, oh, vitabu vya Mungu vyenyewe vinasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Nani kakwambia? Hakuna mahali ambapo Mungu anataka ashe utukufu na mwanadamu. Hakuna mahali ambapo useme mimi na nitachanganya hizi akili zangu nitazichanganya na Mungu. Hakuna mahali utasoma katika andiko la Bwana. Mungu anataka ufike mahali umwambie Bwana, tazama, nilijisaidia kwa akili zangu, kwa nguvu zangu, kwa uweza wangu, kwa ndugu zangu, kwa marafiki zangu, lakini nilishindwa. Sasa ni wakati ambapo Mungu, ninaomba Bwana, nipe kuinuka tena, nitembee katika kusudi lako. Haleluya, haleluya, haleluya! Sema kuanzia leo sintojisaidia mwenyewe, sintotafuta msaada mwenyewe, bali nitachukua hatua, bali nitachukua hatua mbele za huyu Mungu. Sikiliza nikupe mfano. Wanadamu wanahangaika kulia kushoto. Ndio maana usishangae kuona mtu anapoteza pesa nyingi kwenda kwa waganga wa kienyeji, anapoteza pesa nyingi kusafiri kwenda mbali kutafuta nini, jinsi gani anaweza kujisaidia. Lakini vile ambavyo mpango wa Mungu ndani ya mwanadamu ya kupasa ujue kuwa mimi ni mwanadamu tu, na kama ni mwanadamu yuko aliyeniumba, na kama yuko aliyeniumba anazo formula nzima za maisha yangu mimi. Haleluya! Anazo formula za maisha yangu mimi. Huyu tu ndio ninayepaswa kumtazama.
Hata wakati ambapo unafikiria ukasema, oh, tazama, nitazitumaini fedha zangu, nitatumaini jambo fulani ambalo, yani nitatumaini ndugu zangu labda wana uwezo, nitatumaini kitu fulani. Ile yote ni katika hali ya kutafuta msaada kibinadamu, lakini msaada wa kweli unapatikana mbele za Mungu pale tu unapokubali na kusema sasa nitachukua hatua. Haleluya! Kama ni uponyaji unatafuta mbele za Mungu, usitafute kwa nguvu zako. Mwambie Bwana, niko mbele zako, ninajua wewe ni Mungu, nimekuja mbele zako Bwana, nimechukua hatua. Haleluya! Kuja kwako tu, yani kufika kwako mahali hapa, tayari hatua hiyo Mungu anaitazama. Haleluya! Kuchukua kwako hatua, tayari Mungu anakuingiza katika system ya watu ambao wako katika njia yake. Haleluya, haleluya. Haijalishi ni eneo gani ulidondoka, haijalishi ni eneo gani ulijiona chini, ukajiona dhaifu, ukajiona ni mnyonge. Yuko Mungu amwinuaye mtu kutoka katika mavumbi hata kumketisha na wakuu. Haleluya! Sema leo, sema leo, ninakwenda kuinuliwa, ninakwenda kuinuliwa kila eneo, kila eneo, kila eneo, ninakwenda kuinuka, ninakwenda kuinuka, ninakwenda kuinuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nitainuka tena. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwaminifu sana. Wakati ambapo unapochukua hatua ya kumtafuta, basi yeye Mungu hufanya jambo, na vile ambapo Mungu anapofanya kitu ndani ya mwanadamu, basi jambo lile linaishi, jambo lile linadumu, jambo lile linakaa. Hatua yako ya kutafuta uponyaji unapoichukua hata kuja mbele za Mungu, hatua yako unaipiga kutafuta baraka mbele za Mungu, hatua yako unaipiga kutafuta jambo lolote jema mbele za Mungu, hakika Mungu anaiona, Mungu anaitazama. Na ndio maana katika maandiko anasema iandike njozi yako, ifanye kuwa wazi, ili aisomaye apate kusoma kama. Haleluya! Unafikiri kwa sababu gani Mungu anasema maandiko haya? Ni kwa sababu anajua sisi ni watu tunaohitaji msaada kwake. Haleluya! Na kama tunahitaji msaada kwake, hatuhitaji kuwa watu tunaojificha ficha. Tuwe watu ambao tuna vitu vyetu alafu kuna vitu vyake. Haleluya! Ukija mbele za Mungu, umepiga hatua mbele za Mungu, fanya njozi yako kuwa wazi. Haleluya, haleluya! Fanya kuwa njozi yako kuwa wazi. Ukizunguka hii madhabahu unapaza sauti, mwambie Bwana, nimepiga hatua, nimechukua hatua. Tazama, nilitafuta msaada kwa nguvu zangu, kwa akili zangu, sijapata. Nimekuja mbele zako Bwana, njozi yangu iko wazi mbele zako, ninataka Bwana uniponye. Haleluya! Ninataka Bwana uniponye, ninataka Bwana unifungue, ninataka Bwana unibariki. Haleluya! Njozi yako iwapo wazi mbele za Mungu, hakika Mungu lazima akutendee. Haleluya! Lazima Mungu akutendee, lakini ni wakati ambapo umesalimisha maisha yako mbele zake, umesalimisha nafsi yako kwake, kila kitu umesema, wewe Mungu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni leo, jana na hata milele. Hakuna jambo kwako linaloshindikana, yote kwako yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika mwezi wa kuvuka. Mwambie mwenzako, huu ni mwezi wa kuvuka. Huu ni mwezi wa kuvuka. Kama ni mwezi ambao tunavuka, maana yake tunakwenda kuvuka katika utukufu wa Mungu.